Hebu fikiria kutoa figo kwa bosi wako na kufukuzwa kazi kama malipo. Inaonekana kama wazimu, lakini ndivyo ilivyotokea kwa mwanamke mmoja wa Long Island, Debbie Stevens, mwenye umri wa miaka 47. Aliwasilisha kesi kwa tume ya haki za kibinadamu ya New York ikisema aliundwa na bosi wake. Stevens alianza kazi kama karani katika Atlantic Automotive Group, kampuni ya dola bilioni ambayo inaendesha biashara ya magari mapya. Mnamo Juni 2009, Stevens alifahamiana na bosi wake Jack Bruscia ambaye aliwahi kuwa mmoja wa wasimamizi wa nchi za magharibi kampuni ya Islip. Stevens aliacha kampuni mnamo Juni 2010 na kuhamia Florida. Stevens alirudi Long Island mnamo Septemba kwa ziara na alishuka katika ofisi yake ya zamani kwa ziara. Wakiwa ofisini, Stevens na Bruscia mwenye umri wa miaka 61 walianza kuzungumza. Bruscia alimwambia Stevens kuhusu matatizo yake ya kiafya na haja yake ya kupandikizwa figo. Karatasi za mahakama zilisema. Wakati wa mazungumzo yao, Bruscia alimwambia Stevens kwamba angempata mfadhili ambaye alikuwa rafiki wa familia. Kisha Stevens alimwambia Bruscia, kwa sababu kwa asili alikuwa mtu mkarimu, kama hati za mahakama zinavyosema, angekuwa tayari kutoa figo. Kisha Bruscia akamwambia Stevens, huwezi kujua, huenda siku moja nitakupokea kwa ofa hiyo. Basi Stevens aliamua mara baada ya kurejea Long Island na kumuuliza Bruscia kama angeweza kurudi kufanya kazi katika kikundi cha magari. Bruscia aliajiri Stevens nyuma. Stevens alirudi kufanya kazi na kampuni ndani ya wiki. Miezi miwili baada ya kurejea kazini kwenye kampuni hiyo, Stevens aliitwa ofisini kwa Bruscia. Nyaraka za mahakama zilisema kwamba Bruscia alimwambia Stevens, mfadhili wangu alinyimwa. Ulikuwa serious uliposema hivyo? Kwa sababu Stevens hakuwa sawa kabisa na Bruscia, alitoa figo yake ya kushoto kwa mtu mwingine ambayo ilimsogeza Bruscia kwenye orodha wanaosubiri. Bruscia alipokea kiungo hicho kutoka kwa mtu mwingine. Stevens aliliambia gazeti la New York Post, figo yangu iliishia kwenda St. Louis, Missouri, na figo yake ilitoka San Francisco. Stevens alisema kwamba hakutambua ukubwa kamili wa upasuaji huo. Kufuatia upasuaji huo, alisema alikuwa na maumivu makali, alikuwa akisumbuliwa na miguu yake, lakini pia alikuwa na matatizo ya usagaji chakula. Alihisi kushinikizwa kurudi kazini, ingawa hakuwa tayari. Alirejea kazini Septemba 6. Stevens alienda nyumbani akiwa mgonjwa. Siku tatu tu baada ya kurejea kazini, alipofika nyumbani alisema alipokea simu kutoka kwa Bruscia, ambayo Bruscia alimlaumu Stevens kwa kuacha kazi mapema. Stevens alisema Bruscia, huwezi kuja na kuondoka upendavyo, watu watafikiri unapata matibabu maalum. Steven alisema unyanyasaji huo uliendelea hata baada ya kurudi kazini. Alisema Bruscia alikuwa akimfokea mbele ya wafanyakazi wenzake kwa madai ya makosa. Adhabu kazini iliendelea kwa Stevens. Hatimaye ofisi yake na saa za ziada zilichukuliwa na akashushwa cheo hadi kwenye muuzaji maili 50 kutoka nyumbani kwake. Uuzaji huo ulikuwa katika eneo lenye uhalifu mkubwa sana, ambapo wafanyakazi wenzake waliita eneo hilo kwa mzaha Siberia. Stevens anasema alianza kupata uchungu wa kiakili, kwa hivyo alienda kwa daktari wa magonjwa ya akili. Aliajiri wakili ambaye aliandika barua kwa kampuni hiyo. Stevens alisema baada ya kukabidhiwa barua hiyo alifukuzwa kazi haraka. Bruscia bado hajatoa maoni yake kuhusu hali hiyo. Mumewe James aliwaambia waandishi wa habari madai hayo yako mbali na ukweli. Hakufafanua, lakini alisema tu hakumfukuza mtu yeyote. Wakili wa Stevens, Leonard Leeds, anasema anapanga kuwasilisha kesi ya ubaguzi dhidi ya Atlantic Automotive Group na kuna uwezekano wa kutafuta mamilioni ya dola kama fidia. Stevens alisema, sijutii kwamba nilitoa figo kwa sababu iliokoa maisha ya mwanamume huko Missouri. Kinyume cha sheria kwa waajiri kuwafuta kazi wafanyakazi kwa ulemavu unaoonekana. Ikiwa umepoteza kazi yako kwa sababu mwajiri wako walibagua uwezo wako unaofikiriwa, unaweza kuwasilisha kesi ya ubaguzi. Mawakili katika kampuni ya sheria ya Strom wanaweza kusaidia. Tunatoa mashauriano ya bila malipo na ya siri ili kujadili ukweli wa kesi yako. Kwa hivyo wasiliana nasi leo. Ulikuwa ukisikiliza Sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, comment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata simulizi nyingine nzuri zaidi kutoka Lokoma TV.